Dr. Mo, tulizungumza na nilikuuliza swali kabla ya mchezo, nikakuuliza uwanja huu unaweza ukawa ni uwanja wa matokeo kwa Simba Sports, lakini jibu la kwanza sasa limedhihirika baada ya dakika 90 kuwa kwamba ni uwanja ambao vile vile unaweza ukawa na matokeo magumu kama ambavyo mmeikimbia Azam Complex. Nini ambacho kimekuwa cha tofauti kwenye uwanja wa Jamhuri kwa Simba Sports kushindwa kuchukua alama tatu kwa Tanzania Prison na kumruhusu kuondoka na alama zote tatu?
Mimi nadhani kwanza kuchoka kwa wachezaji. Tunazungumzia fitness level za wachezaji hazikuwa bora. Ukiangalia namna ambavyo tumecheza mchezo wa group stage ya wa quarter final CAF Champions League qualifier, tulitumia energy kubwa sana. Ukiangalia wachezaji leo kuna upungufu kwenye fitness kwa sababu ya wamechoka, tunasema body fatigue, kwenye mental fatigue pamoja na physical fatigue. Maana yake wamechoka kimwili na kiakili. Ukiona kuna wachezaji wengi ambao walikuwa ni drivers leo walikuwa drive kabisa ambavyo huwa ni normal yao. Kwa maana yake inawezekana mchezo ule mgumu wa ku qualify dhidi ya Jwaneng Galaxy wa bao 6 umewafanya kuwa hivi, kwa sababu ni juzi tu hapa siku mbili mbele ndio ambako tumetoka. Kwa hiyo niseme tu ni mchezo, lakini ukiangalia kitu kingine Aishi Salum Manula leo ndo amefanya eneo la goalkeeping na kuanzia kwenye box area, maana yake mstari wa mwisho wa ulinzi kuwa dhaifu. Aishi Manula hakuwa bora, hata aina ya magoli ambayo amefungwa ni magoli ambayo obvious kama angekuwepo Ayubu Lakred pamoja na Ali Salim yale magoli asingefungwa. Leo Aishi Manula alikuwa ni off game, alikuwa mbali na alikuwa niko nje ya mchezo. Hakuwa mchezoni. Ukimwangalia goli ambazo amefungwa ni goli ambazo angeweza kudaka obvious, lakini yes, lakini ndio hivyo tumepoteza. Acha. Kwa hiyo tuseme ni mchezo, tujipange na mechi na inayofuata, tujipange na mechi inayofuata. Tujipange na mechi inayofuata, klabu ndio inaondoka. Tujipange na mechi inayofuata, ni mchezo. Tumepoteza alama tatu ambazo zilikuwa alama muhimu. Tujipange na mechi inayofuata Coast siku ya Jumamosi. Leo nikiangalia Prison walikuwa tactical wako more defensive, wachezea kwenye low block na silaha kubwa ilikuwa wao kutumia counter attack to press kwenye eneo lao la mbele. Wakipata mpira kwenye eneo lao la defense la kiungo, wanapeleka mashambulizi mbele, wana react haraka kwenye eneo la mwisho la Simba. Hapo ndipo ambako walifanikiwa. Unaona, walikuwa wanacheza na watu wawili, winga ya kushoto na winga ya kushoto na winga ya kulia, ndio wao mwingi ulikuwa kwapo. Yaani wanafanya mpira wide, manake kwa pesi ya kushoto au pesi ya kulia. Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza Kennedy Wilson Juma pamoja na Henock Inonga Varane, leo ukuta wao ile center back ilikuwa sio nzuri. Kennedy Wilson Juma alikuwa anaruhusu makosa mengi yafanyike. Alikuwa akipanda juu Henock Inonga Varane alikuwa anashindwa kurudi kwenye natural position. Anatoa nafasi kubwa baina yake yeye na mshambuliaji wao wa mwisho ambao of which anaitumia nafasi hiyo kudrive kwenye eneo la mbele na hatimaye kuweza kusababisha madhara. Angalia namna Kibu Denis ambavyo alivyoingiza mpira ndani. Bahati mbaya akauchukua opponent wa Prison akadrive mpaka na kwenda kufunga kutoka kwenye pesi ya kushoto. Maana yake hapa katikati tunaona pesi kubwa sana ambalo aliyekuwa akicheza namba 2 alipaswa kuja kureact haraka kuingia kwenye lile eneo. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba wametuzidi mchezo, tactically wametuzidi mchezo, wamekuwa bora leo na hatimaye wameweza kufungwa. Tukubali tu makosa ambayo tumedharisha na hatimaye tumeweza kupoteza mchezo.
Kwenye zile mbio sasa mnawapisha Young Africans waendelee na mbio zao, alama 7 sasa. Kuna namna ambayo mnaweza mkafanya kuona mnajisahihisha na kurudi kwenye urejeo wa mbio hizo?
Yes, mchezo ni marathon, ligi bado ni marathon. Kuna leo ni mechi yetu ya 16. Yes, zibakia michezo 14. Anything can happen hapo katikati. Huwezi jua, yes, Young African kama ta drop point au la. Mechi 7 maana yake kihesabu ni mechi mitatu, mechi tatu, sio point 7. Mechi tatu maana yake katika hizo mechi tatu moja ni ya kwetu sisi Simba. Kwa hiyo inawezekana pia naye akadraw na akapoteza mchezo na hatimaye tukafanikiwa kuchukua ubingwa. Bado kusema kwamba bingwa ni fulani, it's too early, ni mapema sana kusema bingwa atakuwa fulani kwa sababu bado michezo mingi iko mikononi.
Kujiamini kulikopitiliza kwa Simba Sports kutokana na mchezo wa Jwaneng Galaxy pengine kumepelekea kudharau mechi hii na kupata hiki ambacho mmestahili kukipata kwenye dimba hili.
Hii mechi hatujadharau isipokuwa tumezidiwa mbinu. Yes, ni mbinu za mwalimu wa Prison zimekuwa bora hasa kwenye kucheza kwenye eneo la low block, na sisi tumeshindwa kuifungua defense. Na ndio maana mwalimu Benchika akaamua kumuingiza Saido Ntibazonkiza kwa ajili ya kuifungua defense. Unanielewa? And very very sad enough ameingia muda ambao sio rafiki, muda umeshaenda.
Ndio maana muda mwingi akawa anatamani wakachezee kwenye eneo la juu, wakachezee mpira mbele. Tumekosa namna ya kuifungua defense na zile second balls, umeona hakuna mtu wa kuwini. Mipira inakuja kwenye eneo la mbele, pale kwenye eneo la mbele inakosa utulivu. Maana yake kwenye alipokuwa anahudumu Michael Cobran Fred kabla ya kutoka na wakati anaingia Jobe pa Omar Jobe. Yes, ni eneo ambalo limekosa. Shida ni kwamba eneo la ushambuliaji lilikuwa leo sio tulivu. Mpira ulikuwa hautulii. Kama mpira hautulii kwenye eneo la ushambuliaji, how can you create chances? Maana yake huwezi create chance kwenye eneo la mwisho ili uweze kufanya good finishing. Unanielewa? Kwa mpira eneo la mbele ukihesabu muda ambao mpira wa Simba umekaa kwenye eneo la mbele, huwezi kupata dakika 10 mpaka dakika 5 kwa dakika zote 90. Maana yake ulikuwa unakuja na kuondoka. Kwa hiyo hawakuipa Simba nafasi kucheza mpira ambao Simba amezoea. Hicho ndio kitu ambacho Prison wamezoea, wamefanikiwa leo. Kwa hiyo walikuwa kwa more compact kuanzia katikati, defense, lakini pia mbele waliacha watu wawili hatari kwenye wings ya kushoto na kulia ambao walikuwa ndio uhai wao kwenye eneo la drivers. Hapo ndipo ambapo wafanikiwa.
Mimi nikushukuru sana Dokta.
Kila heri.